Ida anasema leo kusio na vizingiti, tuone haki, yeye alichokisema. Haya, pamoja na mengine yote tunaendelea kuyazungumza. Saa 2:15 ni muda wa kibiashara zaidi.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Samson Charles tayari yupo kwa ajili ya kibiashara zaidi kutoka Tegeta. Huyo hapa tunaungana naye kuangazia maoni ya wananchi kwenye mambo hayo yaliyojiri kwenye biashara hii leo. Samson Charles, karibu.
Shukrani sana Exaudi Mtei, Kisa Daniel hapo. Mtei, Kisa Daniel hapo studio za Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Samson Charles na leo tena bwana tupo hapa kwa Kapelo, ndugu yetu Kapelo hapa, mkuu wa kijiwe cha kahawa Tegeta, Tegeta nyuma kidogo tu ya Posta hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Mimi ni Samson Charles na hii ni Kibiashara Zaidi. Tunaangazia mengi ya kibiashara pamoja na kiuchumi, uchumi ambao unawagusa wananchi moja kwa moja. Kapelo, ni matumaini mmeamka salama kabisa, si ndio?
Tumeamka salama, tunashukuru Mungu. Unaona wadau wapo kama kawaida ya tele, najua walikotoka huko wote hawajambo.
Mambo yanakwenda, si ndio?
Sawa.
Bwana, moja kati ya taarifa ambazo zipo ni kwamba tunao sekta ya madini. Yaani hapa Tanzania unajua kuna madini mbalimbali, dhahabu, madini mengi sana ambayo yanajulikana. Na taarifa ambazo zipo ni kwamba sekta hii ya madini imechangia pato la taifa kwa 10% na ushee. Yaani sekta ya madini peke yake. Wewe ukitazama mchango wa sekta ya madini na madini tulionayo, rasilimali tuzizopo katika kunufaisha Watanzania, kama wewe unasemaje Kapelo?
Madini yapo kweli, yapo, lakini hii 10% haifai kwa sababu mali ni yetu, tunasema mali ni yetu na kile kitu ni chetu, tunapata 10%.
Kwa nini? Haijakugusa wewe? Haijakugusa kabisa.
Kunigusa inaweza ikanigusa kwa njia moja au nyingine, au siniguse kabisa, kwa sababu hizi ile 10% zinazopatikana kwenye madini huwa asilimia kubwa kusema kwa wananchi zimewafikia, haziwafikii, inafikia viongozi.
Kwa nini Kapelo? Kwa nini?
Basi unakuta hii 10% ukipiga mahesabu pengine inazopatikana asilimia kubwa, unakuta hela hizo hizo ndio viongozi wametumia kununulia magari wa watu wengine.
Kwa nini?
Unakuta kiongozi ananunua gari la milioni 400, 500, bilioni 1. Sasa hizi ndogo ndogo hizi ambazo zingefanya hao wananchi wa huko chini wafaidike na madini yao, inapatikana watu wawili, kwa sababu dereva na mkurugenzi na dereva wake, gari ya milioni 800.
Kwa hiyo labda tunaposikia madawa, tunaposikia hospitali, barabara, wewe havikugusi moja kwa moja, ni kwa sababu unaona viongozi watembelea magari ya kifahari.
Madawa hayapo. Madawa ni story kabisa yani. Kwa sababu ukienda hospitalini, nikwambie ukweli.
Yeah.
Ukienda hospitalini unakuta wanakuambia dawa hizi ndio kanunue sehemu nyingine, duka liko nje. Unaenda kununua nje.
Aha.
Yeah.
Kwa mfano wewe ulitaka ukisikia haba madini anachangia pato kwa ukubwa, yani kuguse vipi wewe moja kwa moja?
Yeah.
Wewe kama wewe hapo tu.
He. Madini kwa moja kwa moja niguse katika vitu vifuatavyo. Kuanzia shule, hospitali, si ndio? Na miundombinu.
Tukizungumza sasa hivi Kapelo, kwani wewe watoto wako hawaendi shule?
Yeah.
Haupati huduma nzuri ya hospitali, haupati miundombinu mizuri? Yaani tukikuzungumzia
Watu wangu wanaenda shule lakini wanaenda kucheza.
kweli, kwa nini?
Darasa moja lina wanafunzi 200, mwalimu ni mmoja. Wewe niambie mwalimu gani anaweza kufundisha watoto 200 kwa wakati mmoja?
Okay.
Sasa hii ndo naanzia pale. Mwalimu anafundisha watoto 200. Daftari wanasaishana wao kwa wao. Kwa hiyo mwalimu hawezi kusahisha daftari 200, wanasaishana wao kwa wao. Kwa hiyo hapo ndo tunaanzia hapo. Huku kuna elimu duni.
Okay.
Yaani watoto kuwapeleka shule jambo lingine na kusoma jambo lingine. Watoto wanaenda kule kucheza kwa sababu unakuta mtoto ukimwambia mimi natoa wajukuu zangu kwenda kuangalia pale, anakuambia mwalimu huyo hajaingia na wiki nzima. Kwa sababu mwalimu, unakuta mwalimu wa jiografia, mwalimu huyo ni wa sayansi. Mwalimu huyo huyo hajaingia wiki nzima. Watoto ukimuuliza unacheza, akasema hapana, mwalimu hajaingia wa somo hili, kwa sababu walimu ni wachache, wanafunzi ni wengi.
Okay.
Kwa hiyo huku watuguswi. Tunakuja kwenye hospitali. Ukienda hospitalini pale, zahanati ya Tegeta, tuanzie hapo hapo. Wanakuambia dawa hizi hamna, nenda kanunue duka liko wameweka nje. Kuna watu wameweka duka lao nje pale. Wanataka kanunue pale. Alafu ukimwenda kununua wanarudisha dawa huku. Wanakuandika kwa mtoto kampe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ambayo akaangalia wanasema mtoto kuanzia miaka 5, kuanzia mwaka 0 mpaka 5 ni bure. Dawa unapewa bure. Ukienda pale unakuta panado. Ukibahatika unapata panado, unakuta panado kama sasa hizi hali ya joto hii. Unakuta watoto na vipele, wanakuambia nenda kanunue nani BBE.
Ukaenda kununua kule, unanunua kule, alafu unarudisha huko. Wanakuambia ukaenda kampake mara mbili mara tatu, wenyewe hawana. Sasa haya madini faida yako ukitafuta unaona kama haipo, ni story. Haya madini wenye waliokumbatia hela inayotoka hii wanakwambia ni pato hili linakuja kupotea kwa njia zisizo halali. Yaani hela zinakuja zipo 10%, 10%, lakini wanaochukua ni wale wale ambao wakiangalia mwaka huu, wewe angalia gari inatumika mwaka mmoja mmoja. Wakati wewe chazi gari lako ina miaka mwaka wa 5 unalo unaendesha nalo. Lakini huyu akifukuzwa kazi atakuja anapewa gari jipya. Sio, unanielewa hapo?
Aha.
Sasa
Kwa kumbe mmetaka tubane matumizi ili
tubane matumizi. Mambo yaende, kwa sababu nchi hii tunasema bado inajitafuta. Sasa sisi tunaishi maisha ya kitajiri kuliko hata nchi zilizoendelea.
Du.
Yaani sisi ukiangalia viongozi magari wanaotumia na nchi zingine ambazo nchi 2 3 4 5 ambazo ya kutembelea. Unaweza kwamba kama ni waziri lakini gari yake anayotumia. Unasema Tanzania utamuua. Lakini utakuta hii ndio shida. Tunaanza hatubani matumizi. Serikali inaweza kujitahidi kukusanya kodi kila kitu, lakini hao wengine ni wanafaidika humo humo kununua vitu vya vikubwa. Unaona kwa mfano sasa kwamba watu wanaambia eti kuna si ufisadi nini watu wapiga. Serikali yenyewe ndio inatengeneza mazingira kuchukua hizo hela.
Narudia kwako. Bwana, za asubuhi.
Salama.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shika, usiogope, shika. Nani bwana jina lako sasa?
Naitwa Damson John.
Adamson.
Yeah.
Bwana, tunasikia madini, nchi yetu na vivutio vingi, rasilimali nyingi.
Yeah, ni kweli.
Madini yamefikisha karibia 10.1% pato la taifa. Unasemaje, imekugusaje kama mwananchi kiuchumi?
Kiuchumi kwa kuchangia Bwana Kapera alichokizungumza ipo sahihi.
Kwa nini?
Anachosema cha ukweli, ukiangalia kama mashule kweli, kwa darasa moja lina watoto 200.
Wewe umeshashuhudia?
Yeah, nishashuhudia.
Anasoma mtoto wako ama?
Bahati nzuri mimi sijabahatika kuzaa mtoto wala sijabahatika kusomesha, lakini anachokizungumza kweli, ukitembelea na mashule mbalimbali unaona watoto ni wengi, walimu ni wachache. Kwa mtoto, mimi na mtoto wa dada yangu anaweza kawa anakuambia bwana mwalimu hajaingia darasani, mwalimu kaingia darasani. Alafu kuna kitu kingine ambacho unaweza ukashangaza. Hakuna walimu ambao wanaweza wakawa wanafundisha shuleni ni vizuri, mtoto unamruhusu saa 9 anafika nyumbani kwao saa 1:30. Hiyo hapo unakuwa ushaona kwamba shuleni miundombinu ni mibovu. Yeah.
Wewe kwa mfano ulitaka ukisikia madini yametunufaisha, wewe kama mwananchi wa kawaida ulitaka nini? Ulitaka ujikute una mahela amekuja mfukoni? Ulitaka uweje kiuchumi yani?
Sasa tujenge kiundombinu ya nchi yetu, maana ukiangalia nchi zingine kweli ishaendelea. Mfano ametoa Bwana Kapero hapo. Angalia nchi ya Burkina Faso inayoongozwa na kijana mdogo Ibrahim Traore. Ukiangalia usafiri wake ambao anatembelea unaweza ukashangaa. Mwenyewe kawaida kutembelea wananchi kuwasalimia na miguu kitu cha kawaida. Lakini ushawahi kuona wapi rais wa Tanzania anatembea kwa miguu anaenda kusalimia mwananchi?
Kwa kumbe nyewe mnataka viongozi wetu wabane matumizi kidogo.
Iwe hivyo nchi iendelee vizuri. Angalia sasa miundombinu ya barabara yote imeharibika.
Sawa sawa. Bwana, karibu sana za asubuhi bwana.
Salama.
Wape majina yako bwana.
Mimi naitwa Shalubu Juma Omari Noro.
Rasilimali za nchi wananchi wananiambia hapa, wanaona kama haziwafuati moja kwa moja.
Ni kweli rasilimali zetu ni nyingi sana na zinafaa kutuboreshea mazingira, lakini bado serikali yetu sisi haiwaangalii wananchi, inaangalia katiba yake yeye alichokipangilia. Kwa mfano, nirudi nyuma kidogo, alipongelea ndugu yangu Kapero kwamba mtoto wa miaka 5 kuanzia 0 mpaka miaka 5 yeye nitakiwa akatibiwe bure, na hiyo ni mikakati ya serikali walipanga. Lakini leo hii mimi naenda pale hospitali na mwanangu, licha ya kusema mtoto ana bima ya afya, unampeleka pale, ndio ile unaambiwa bwana, vipimo unapata huku, dawa unafuata dukani, na duka lile lile ni la hospitali, lakini dawa unaenda kununua kule ndo uje huku. Sasa hapa hiyo hela ya madini mi naona bado kwetu haijatusaidia kitu, bado haijatusaidia. Na mashuleni
Kwa sasa we Aha. Sasa Sharubu, niambie. Kwa hiyo ulitakaje hapo ukisikia tuna rasilimali kama hizo za kutosha, tuna mbuga za kutosha, madini, mlitakaje wananchi embu?
vizuri sana. Lengo kuu kwanza tuboreshe miundombinu yetu, shule kuwe na walimu wa kutosha. Mwanafunzi anapokwenda shule basi asome kwa raha. Wanafunzi wabaki 45 darasani.
Sawa? Lakini mwanafunzi anatoka hapa amepewa buku na 200 na mzazi ya kwenda kula shuleni. Mwalimu anachokifanya yeye ni asubuhi anakusanya zile hela, darasani afiki. Je, huyo mwanafunzi atakuwa amesoma?
Jana serikali imetangaza ajira walimu 10,000 hivi na ushehe wanahitajika. Si ndio hivyo naongezeka?
Kaka, hizo ni taarifa za midomoni mwa serikali, lakini bado hatujaona wale walimu kufika sehemu sahihi. Kwa sababu mwalimu inatakiwa nimuone amefika shuleni na ameanza na majukumu. Hapo kidogo mimi nitafarijika.
Aha. Sawa sawa. Haya bana. Watu wananchi bwana wanaendelea hapa kuzungumza kuhusiana na jinsi ambavyo rasilimali za nchi wanataka ziwanufaishe. Tarejea kwako. Rasilimali ziwanufaishe. Kwa sababu bwana viongozi wanachosema ni wao kwamba tunapeleka huduma mbalimbali kwa jamii na kadhalika. Karibu sana mzee wangu.
Asante. Kwa jina naitwa Nicholas Mniko. Kwa tamko hilo lililosema kwamba serikali imefaidika na 10% ya madini, kwangu mimi ambaye nimekulia kwenye eneo la madini, yaani ina maana ingekuwa kama ni harufu, mimi hapa ningekuwa nakaa nanuka harufu ya madini.
Kwa nini mzee Nicholas?
Hamna kitu chochote ambacho serikali inatusaidia kutokana na hilo ongezeko la madini.
Okay.
Hiyo hela ni kwamba imeongezeka kwao watawala. Kweli kabisa.
Mzee Nico mfafanua.
Madini tunayo mengi, mengi mno. Mbuga tunazo nyingi, lakini kwenye madini, hebu tuende kwenye mkoa, kwenye mgodi wale wa North Mara.
Ndio.
Ni wawekezaji wangapi wameingia pale na kutoka kwa faida
Wa kutosha tu.
wa kutosha? Sisi tumefaidika kitu gani? Nenda kaanze kwenye barabara inayotoka Tarime mjini kuelekea Sirari, iangalie ilivyo.
Aise.
Iangalie barabara inayotoka Nyamwaga kwenda kijiji cha Kegonga ya kilomita 60, ina miaka 10 toka ilipomwagiwa kifusi.
Du.
Sasa madini yale ya North Mara yanasaidia kitu gani? Yanasaidia nini wa Tanzania?
Huko kote mzee umepita wewe.
Hamna kitu. Yaani kwambia kama ni harufu, mimi ningekuwa nanuka harufu ya dhahabu.
Ya madini.
Umenielewa mpaka hapo?
Ndio.
Tukirudi kwenye huduma, kama alivyosema mtangulizi wa kwanza, hakuna huduma. Hakuna huduma.
Wazee kama nyinyi ni bure.
Mimi nilisoma mpaka darasa la 4 miaka ya 60 na la Nyerere.
Na Nyerere.
Lakini huwezi ukanisindanisha mimi na mwanafunzi wa form 1 wa sasa hivi.
Kwa nini mzee Niko?
Kweli kabisa.
Kwa nini mzee Niko?
Hebu angalia kwanza mwandiko wake anavyoandika. Mwalimu anafundisha watoto 45 na wote anawatambua kwa majina. Hebu tafuta mwalimu, fanya research mwandishi. Uliza kwamba mwalimu kama anawajua watoto wa darasa lake kwa majina.
Mzee Niko, wakati tunapata uhuru tulikuwa watu milioni 8 kwa idadi. Sasa hivi unazungumzia tuko watu milioni 61 plus. Unasemaje mzee wangu?
Ni sahihi tumeongezeka watu, lakini huduma hazijaongezeka. Hatuna huduma yoyote ile. Wewe kama alivyosema ndugu yangu hapa, inaonekana kabisa, hayo nayasema kwa usahihi kabisa. Mtoto amepata ajali, akamwagikiwa na chupa ya chai iliyokuwa na chai ya moto, kaungua. Amepelekwa Muhimbili. Bahati mbaya amekufa yule mtoto. Maiti ameshakufa. Hospitali wanadai milioni 3 ndio maiti itoke. Hivi kweli madini hayo, tusidanganye watu kwamba sisi tuna madini. Tuseme tu tuna mbuga zipo, watu wanatembea basi, au wanakuja wanachichukulia. Ni kama tenga la nyanya ambalo halina mwenyewe.
Kwa hiyo mzee Niko, kumbe ambacho kipo hapa ni kwamba tunaposikia viongozi wetu wanasema tuna madini ya kutosha, mpaka madini yanachangia pato la taifa kwa 10%. Unajua kuchangia 10% kwenye pato la taifa sio mchezo. Kumbe viongozi wetu ambao wanaona kwamba inachangia barabara, afya, shule, elimu huko na kadhalika, kumbe nyinyi kuna namna mnahitaji zaidi.
Sio mahitaji ya wananchi. Wao wanaangalia sana sana, wanazama sana. Viongozi tulionao wamezama sana kwenye mambo ya kisiasa.
Kwamba kesho nitakapopita mtaa huu hapa watu watanijua, sio yule ambaye amekaa pembeni kwamba huyu amekaa pembeni hapo na yeye anahitaji kitu fulani. Huduma ni kubwa, hata kama ni wewe mzee nyumbani kwako, kama hakuna huduma, kila unapokuja watoto wanapita mlango wa nje. Ili msikumbane nao.
Bwana, Sio mchezo. Sasa sana mzee Niko. Vipi mzao, au turudi kwa Kalisto kwanza kabla hujaja kwako? Madini, karibu sana bwana Kalisto Raphael.
Mimi nikiangazia madini ya Tanzania
Yanavyotunufaisha.
Yanavyotunufaisha, niseme Watanzania wote wanufaiki na madini. Ila viongozi wetu wa Tanzania ndio wanufaika wakubwa wa madini ya Tanzania. Na ndio maana kila sehemu unamkuta kiongozi na nyumba 10, 20, 30. Kajenga magorofa mpaka mengine hajawahi kanyaga hata kulala hata siku moja. Ni viongozi wanaonufaika na madini, sio sisi. Nikirudi kwa msemaji wa kwanza kabisa Bwana Kapeo ameongea, lakini mimi ninapoongea shule, ninapoizungumzia shule, mimi ni mjumbe wa kamati yapata miaka 15 sasa. Yapata miaka 15. Ukiangalia mitaala ya elimu kila wakati inabadilika badilika.
Ndio.
Ukiangalia mifumo ya ufundishaji imekuwa si rafiki tena kwa mwalimu. Maana tunaweza tukazungumzia mwalimu kwamba huyu mwalimu hajui kufundisha, lakini mwalimu sheria na kanuni inamwelekeza kwamba darasani watakaa watoto 45 tu, wakizidi sana wafike 50. Leo watoto darasani ukienda hata pale, yani hata ukinyanyuka sasa hivi ukaenda hapo shuleni hapo utakuta wako 100, 120, 130.
Kwamba Kalisto, tunavyosikia kwamba madini yanachangia 10%, wewe ulitakaje?
Mimi nilichokuwa nakitaka kama madini angekuwa yananufaisha kwanza, kwa sababu madini ni ya Watanzania na mali hii inapaswa Watanzania wanufaike nayo. Cha kwanza watulenge sisi wananchi sehemu muhimu ambayo inatugusa moja kwa moja. Cha kwanza kabisa afya. Tupate afya bure, kwa sababu hela ni nyingi. Hela ni nyingi mno. Rais aliyetangulia hapa alisema hela ni nyingi. Kwa kama hela ni nyingi na madini yanazidi kuchimbwa, kunawezekana tukatibiwa bure.
Tutibiwe bure,
Ni utaratibu tu wa kuweka na inawezekana, ila inashindikana kwa sababu kama pesa imepatikana bilioni 1 inayokuja kwa Tanzania ni milioni 200.
Du.
Zilizobakia wanapiga wao. Sasa inakuwa haiwezekani, wakipiga mahesabu yao naona haiwezekani. Lakini kama yote wangeiachilia ikaja kwa wananchi, yani ilikuwa inawezekana. Lakini kingine cha pili, huwezi ukapata raia mzuri, raia mwema, anayeipenda nchi yake, anayeweza kuchapa kazi na kuingizia taifa kipato kama hujamfundisha, hujampa elimu. Elimu ya Tanzania ina makundi mawili.
Kalisto, malizia kabla tujatoa mic hapo.
Asante. Elimu ya Tanzania wawekeze kwenye elimu zaidi, angalau basi wao ili waweze kujua elimu ni iliyo nzuri ni ipi. Viongozi wote wahamasishane watoto wao warudishe kwenye shule za serikali.
Asante sana, asante sana. Karibu sana utulie kwa hapa na, ambapo kuna mwanga mwanga, ambapo utaonekana vizuri kule. Madini.
Kwa majina naitwa Sospeter Sagalagwe, jina maarufu kama Galaenga. Mimi yani pendekezo kuhusu kwanza hiyo sekta ya madini. Sekta ya madini ukiifuatilia sana, ina maana inanufaisha wale wa ngazi za juu, sio kwa ajili ya labda wanafunzi, labda wagonjwa, labda wazee. Mimi pendekezo, laiti serikali ingetaka labda ituguse sisi wananchi ili tuseme haya madini yanatufanyia kazi, ingetenga ya kwamba haya madini kwa ajili ya elimu, mbuga za wanyama kwa ajili ya wagonjwa. Hapo kidogo tungejua ya kwamba madini yanatoa kiasi gani na Watanzania wananufaika na kiasi gani.
Lakini unasema madini yananufaisha sijui asilimia ngapi umesema?
10.1 ya pato la taifa.
Asilimia 10.1. Hayo madini yapo kwa ajili ya watu, yani wenye mashamba. Ukienda Bagamoyo huko. Bagamoyo ukienda unakwambia waziri fulani ana mashamba eka 10, eka 20, 30. Miaba ya madini hayo. Sawa, sababu hakuna vitu ambavyo vinatuumiza sana kama madini bandari. Madini bandari ina maana yananufaisha watu wa ngazi za juu, sio kwa ajili ya wanafunzi. Sawa. Wangetutengea kwamba haya madini sasa tunatenga kwa ajili ya wanafunzi. Haya, hii labda mbuga za wanyama kwa ajili ya wagonjwa. Hapo kidogo ningeona serikali imefanya kitu cha maana.
Sasa unajua wananchi pia viongozi hapa wanatazama na kuwasikiliza, unajua watakuwa kama mnawachanganya hivi, kwa sababu watasema sasa hapa tufanyeje? Ni kama tuwajazie hela mfukoni nini? Kwa sababu sometimes ukiangalia, unajua ukiangalia kwa mfano Sospeter.
Naam.
Kama ni miundombinu ya barabara ukipita kila mahali zinajengwa.
Ndio.
Ukikatiza katika maeneo kadhaa unaona shule zinajengwa, rais anazindua kila siku.
Ndio.
Mifumo inaboreshwa, mahakama jana tumeona rais aboresha mifumo ya sheria. Sasa au kwamba ni nchi ni kubwa kwamba haijakufikia wewe moja kwa moja. Kuna watu bwana ni kama wanaona mambo yanafanyika kwao. Juzi nimepita nani kule panaitwa Boko Maweni. Kwa mara ya kwanza wamepata maji toka uhuru.
Magereza kule.
Kule magereza kule.
Ndio.
Sasa wananchi kama wale si watasema madini yananufaisha au kwa sababu hayajakufikia?
Hapana. Mimi nimechimba mawe zaidi ya miaka 25. Unajua hata mawe ni madini.
Ndio, mawe ni madini, mchanga ni madini.
Ni madini yale. Hebu waandishi wa habari muwe mnapitia hata mashuleni, muangalie adha ya wanafunzi shuleni. Sawa? Mimi na mwanangu yuko chekechea hapo shule ya Kunduchi. Nimeenda kama mara 5 au mara 6. Baada ya kufika hapo, mwalimu anauliza, jamani Melisiana Sospeter yuko wapi?
Yeah.
Hamjui yani anakaa wapi? Yani mimi ndo nawaambia mwanao anaitwa nani? Melisiana Sospeter. Anambia kwani wako wangapi? 110.
I say.
Sasa 110 hawa. Mwalimu anachodili kitu hiki kimoja tu.
Kimoja.
Mwanafunzi anayofika, leta madaftari nani begi yako, anakagua kuna 1200. Anachukua 1000 yake ya chakula, sawa, 200 kwa ajili ya homework, kamaliza. Akitoka hapo anamwachia mwalimu mwingine wa zamu. Je, hapo wanafunzi wananufaika na madini?
I say. Haya bwana. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Kevin Henry Makweta kutoka Tegeta. Kwenye hili swala la madini,
Yeah.
kutunufaisha Tanzania, ili kwanza madini ni elimu.
Yeah. Okay.
Madini ni elimu. Ni elimu kubwa ambayo serikali ilibidi itoe elimu kubwa kuhusu swala hilo. Lakini hatujapewa hii elimu ya madini, na hivyo wananchi wengi hata hayo aina za madini hatuzijui.
Kweli.
Hapa waulize wangapi wanaoyajua madini hapa au walioyaona.
Mzee anafahamu hapo.
Si umenielewa? Kwanza serikali
Mzee Sospeter wakati unaendelea Kevi, yeye ameishi pale North Mara pale. Anasema angekuwa ananuka madini kama kwa hiyo anajua yote.
yote hawezi kuyajua yote. Kuna madini nchi hii yapo, mengine hayapo.
Ya bati nini?
Hawezi kujua madini yote, tusidanganyane.
Okay.
Kwanza serikali ingetoa aina ya madini yaliyoko duniani na thamani yake.
Yaliyopo.
Watu kwanza wawe na elimu. Si umenielewa? Watu tunajadili swala madini, lakini elimu ya hilo swala hatuna. Sijui umenielewa?
Kwa hapa watu wanajadili tu Kevi kwamba watoto wangu wana shule nzuri.
Kitu wanajadili tu. Kwanza wakati wa ukoloni si tulikuwa tunachezea bao madini. Wakoloni walivyokuja wakachukua wakatupa glory sisi hapa.
Hizo story tu mimi nasikia, atatufafanulia babu wa shamba baadaye. Mimi mwenyewe nasikia Kevi, unajua mimi na umri kama wako.
Mtangazaji wa historia unaiamini uiamini?
Kuna historia naiamini ya shuleni.
Jibu swali langu kwanza. Unaiamini?
Ya shuleni.
Na mimi na nukuu ni ya shule hiyo.
Hii ni ya shule hii. Ya babu zetu kuchezea.
Babu zetu walikuwa dhahabu wanachezea bao.
Okay.
Kulingana elimu ya madini na faida zake walikuwa hawana. Na hadi leo Watanzania wengi hatuna elimu ya hilo jambo. Sijui umenielewa?
Sasa ndio Kevi.
Kwa hiyo kwanza haya madini Sisi kwa sisi wananchi wa hali ya chini hatuyajui, hatuna elimu nayo na hayana faida kwetu.
Sasa Kevi, kiongozi anakusikiliza sasa hivi, ili awe na faida kwako, madini yaipaswa kufanyia nini wewe hapo binafsi?
Swali la msingi.
Asante.
Kwanza nashukuru. Kwanza duniani kuna vitu, serikali kuna vitu vya maana vya msingi lazima ifanye. Cha kwanza, serikali iwe serious, iwekeze kwa kiwango kikubwa kwenye afya, kwa sababu ili huyu Mtanzania nichukue kodi yake inatakiwa awe na afya nzuri, afanye kazi, mimi niweze kuchukua kodi nzuri. Atapataje afya bora? Kwanza kuwatafutia bima hadi raia wa chini. Yaani uza hayo madini, wakatie wananchi wako bima.
Okay.
Wananchi tutakushukuru, tutaona madini haya yana faida. Kwa sababu gani? Mimi nimepata bima ya afya.
Ndio.
Kiongozi wangu mkuu ananiambia tumeuza madini, tumegawa kwa labda wabunge wakawe wote wana bima za afya. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye swala la afya, haya magonjwa ambayo yanatunyemelea sisi wa Tanzania, unakuwa una stress.
Unakuwa una stress ukienda hospitali. Hiyo ndo moja kwa moja ikuguse.
Kwa sababu magonjwa yanaweza kukukuta kipato una.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Kevi wewe una stress yani licha ya madini kutunufaisha.
Kipato changu mi pangu pakavu tia mchuzi, nikapata ugonjwa wa 500,000. Uone ni mgogoro huo, ila ningekuwa na bima.
Asante sana Kevi. Babu wa shamba. Vijana wako bwana ndio hivyo kuhusiana na swala la madini.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu, tunajadili na tunajadili kwa sababu yametufikia kwamba tuyajadili, lakini tunapofikia kwenye mjadala kuna vitu vinaitwa vina tunatakiwa tuvitumie katika mjadala. Tunajadili swala kubwa sana
Madini yanachangia asilimia
na tunajadili maisha ya watu. Maana yake hapo tunajadili uchumi na maisha ya watu. Tunapojadili uchumi na maisha ya watu, ni lazima tutengeneze mustakabali mzuri ambao utajenga na sio kubomoa.
sasa
Hapo kwa mujibu wa mwandishi wa habari ndani ya gazeti amesema kwamba Tanzania imenufaika kwa asilimia 10.1 kwenye madini.
0.1.
Kwa haraka tujiulize hapa, wapo wanaoelewa maana ya asilimia 10.1? Yaani hapo ndio tunapoanza sasa kutafuta mchakato wa kunufaika wewe Mtanzania na haya madini. Je, unaijua asilimia 10.1? Na ujiulize hiyo asilimia 10.1 imetumika kwa wajibu gani? Taifa lina ulinzi, taifa lina elimu, taifa lina afya, taifa lina barabara, taifa lina mambo kadha wa kadha ambayo yanahitajika.
Sawa sawa baba.
Pesa ambayo inatakiwa kugawanywa ni hiyo. Sasa wewe unaposema kwamba hukunufaika nayo, ina maana ujaenda hospitali ukapata kidonge, mwanao hajaenda shule akapata kujua A, E, I, O, U.
Aha.
Maana yake ni kwamba hiyo hiyo asilimia 10 imegawanywa katika mafungu. Alafu ni lazima uangalie ongezeko la watu na ukuaji wa uchumi.
Okay.
Ukuaji wa uchumi unakuwa kidogo kidogo, na unakuwa kidogo kidogo kutokana na kizazi kilichopita, kwa sababu kama tulikuwa tunapata mraba moja, asilimia 1, mpaka sasa hivi tunapata 10.
Mpaka sasa hivi 10.
Huoni kwamba tumepiga hatua?
Sio mchezo. Sasa hoja zao wanaangalia watoto wao walioko shuleni wamejazana.
Kuangalia watoto walioko shuleni, anza kwanza kuona umejifelisha wewe. Yaani ili usikitike na mwanao, anza kwanza kujiuliza, hivi mimi nimefika la ngapi? Sijui unanielewa?
Okay.
Ili ujue kwamba mwanangu amesoma au elimu yake iko vipi. Anza kujiuliza we mzazi, wewe ulikuwa na mapenzi ya elimu kwa kiasi gani? Umeelewa?
Okay.
Tusiwe tunakimbilia tu kulalamika waliopata. Waliopata au wametengeneza mipango ya kupata. Sio zilikurupuka tu wakafikia kwenye madini. Wametengeneza mipango ya kupata. Ndio maana we leo mwanao unampeleka Kayumba, mwenzako anapigana. Hapa mimi nawaangalia kuna makabila ambayo hata kama maisha yake ni duni, yuko shambani pale analima, mvua zinyeshi, lakini mtoto wake anakubali aende akasome international school.
Yeah.
Tuna watu wa Iringa huku, tuna Wahaya, tuna Wachaga.
Aha.
Hao watu hao hawakubali mtoto wake Asome elimu hafifu, kwa sababu msingi wa elimu waliufahamu toka zamani. Unaona bwana? Sasa sisi wewe, yani katika familia aliyesoma sana kaishia form 4.
Sasa babu wa shamba, tumalizie hivi. Wewe hapo ulipo, ili watu wakuelewe, madini yamekunufaisha vipi wewe binafsi? Kwa sababu kila mmoja alimuuliza hilo swala.
Swali active sana.
Asante sana babu wa shamba.
Umenielewa bwana? Mimi mpaka hadi sasa hivi hapa ninapoishi ninafahamu kwamba na mambo mengi ambayo ninayafahamu kupitia serikali yangu.
Ndio.
Madini ni miongoni mwa uchumi ambao unaendesha hii serikali. Au wabunge tunalalamika wanapata mishahara mikubwa inatoka huko. Madiwani wanapata posho kubwa zinatoka huko. Sijui hivi kuna vitu gani vinakwenda kwa wakulima huko, mambo ya nafaka yanakwenda huko.
maruzuku ya manini Wewe binafsi sasa.
Umeona bwana? Nimekwambia hivi, mimi binafsi siwezi nikaona maana ya madini. Hakuna, yani
hapo ndo watu wamekaa hapa wanakuvizia.
Ndio, nisikilize sasa. Mimi binafsi siwezi nikaona kwamba maana ya madini. Ila maana ya madini ninajua kwamba nikienda hospitali nikikutana na kidonge.
utakuta dawa, Hiyo ni madini.
Hiyo ni maana ya madini.
Ukienda shule ukapata
Nikienda shule nikamkuta mwanangu Anajua kuandika jina lake na lami babangu, nikimuuliza tano ukitoa mbili ananiambia baba ni tatu.
ni madini. Ni madini.
Ni madini.
Ukitoka kwa kutalami mahali.
Hebu tuwaulize tu swali fupi.
kwa Kumalizia.
Kwa kumalizia tuulize swali fupi. Ni nani siku moja aliwahi kumuita mwalimu akamwambia mshahara wako wa mwezi huu hapa?
Hapa hamna. Hapa hakuna baba.
Hayupo. Kama wao wanasema mimi hamna manufaa ya serikali ya taifa ya mtu mmoja mmoja.
Mjibu. Unajua, ngoja nikueleze. Kuna watu wengine hawa wanashindwa kuiambia kweli serikali kwa sababu ya unafiki. Umeelewa bana? Serikali sisi kama sio maadui. Umeelewa bana? Hasa kusema serikali sasa kama mzazi, natoa mfano. Umeelewa bana? Sisi tunaishauri. Sasa usiseme eti madini yananufaika sisi mashuleni. Hivi nimuulize swali, yana watoto wangapi shuleni? Kama kweli mwalimu analipwa mishahara, mbona michango bila mtoto bila hela shuleni, mtoto anafukuzwa shule? Anijibu swali hili.
Hebu nigeuzie kidogo.
Swala la pili.
Nakujibu.
Ngoja kwanza. Bado sasa.
Umeniuliza swali?
Swala la pili.
Nigeuzie mic, nigeuzie huko.
Tunanufaika na swala la pili bado.
Geuza nijibu.
Swala la pili. Nataka nimwambie huyu. Anasema madini sisi tunanufaika. Leo alishawahi kuuguza hospitalini, matatizo yanayotokea hospitalini. Mtu analazwa siku tatu, akifo inakuja bili milioni 2, milioni 1 na 800,000 bila hela kutoa, mwili hautoki. Alishapata na tatizo ile. Anijibu mimi.
Oya, geuza mtindo huo.
Babu wa shamba.
Nimesema hivi, hiyo elimu anayoitaka sio lazima uipate kutoka serikalini. Hata ndani ya jamii hiyo elimu ipo. Tuanze kwanza na hilo swala la shuleni. Umeelewa? Swala la shuleni nimeshaliongelea, labda yeye hakuwepo. Sawa bwana. Swala la shuleni kwamba watu elimu wanaipata, yeye hakuwepo. Mwanao ana mtindio wa ubongo, unataka apate elimu sawa na mtoto mwenye akili timamu? We mwanao anawaza kucheza kwenye mabibo huko, kuingia darasani hataki. Akirudi nyumbani unataka umwambie kwamba ana elimu. We utapataje hiyo elimu? Tunapokwenda, ngoja mzee ataongea. Tunaposema sasa tunarudi mahospitalini, mimi nimeuguza babangu na nimepata ajali ya mwanangu, wote nimewatoa hospitali. Umenielewa? Hapa juzi swala hili tulilizungumza, ingawa alikuwa mahala pake, ila leo ndio mahala pake. Nilisema hivi, kama we unataka maiti yako uichukue bure, kesho we ukiumwa ukienda pale ukiambiwa dawa hakuna usilalamike.
Mpe babu nafasi. Mzee.
Karibu. Babu wa shamba anachokiongea, yeye anaongea mambo ya kisiasa. Sisi tunaongea mambo ya uchumi wa nchi. Asiongee mambo ya kisiasa babu wa shamba. Babu wa shamba, rudi kwenye uchumi wa nchi, na ndio unaoendesha nchi. Nchi inaendeshwa kwa uchumi. Hebu babu wa shamba nimuulize swali yeye hapa. Je, kama yeye hachaacha chakula pale nyumbani, akienda anapokelewa vipi? Na wananchi hicho ni chakula cha serikali. Ndiyo baba katika nchi. Serikali ndiyo baba katika nchi, na serikali ndio inatakiwa iangalie hivyo vitu vyote, mwananchi apate haki.
Babu wa shamba, sasa
Tuko wengi
sasa sikia sikia babu wa shamba, tumia sekunde 30 kwa sababu umeongea sana.
Mbili wewe nipe tu. Nasema namjibu mzee Niko kwamba hivi baba ni serikali, na mimi nimeshasema hivi huduma za serikali tunazipata.
Jamani, mimi ninachoambia ni kwamba maoni hayapigwi rungu. Babu anaona madini yamemnufaisha, na ndivyo ambavyo serikali inatuambia kwamba madini yanatunufaisha. Daudi, kwani wewe unataka madini yakuguse vipi? Kwa sababu babu wa shamba ndio hivyo, kapeleka mtoto wake shule kapata elimu. Wewe si umesoma? Si unajua kusoma na kuandika?
Najua.
Si madini ya nchi.
Naomba nisikilize kwanza.
Ehe.
Tunakisema kwanza ajue maana kazi ya serikali ni nini. Serikali yoyote duniani haikuletei mwananchi hela. Kazi ya serikali kuweka miundo mbinu safi, mfano barabara, nilitoka kuzungumza toka jana. Pili, hospitalini. Yeye ananiambiaje eti wewe ukienda hospitali mgonjwa wako dawa mna. Sasa namtolea mfano kwa sababu mimi kila mara nafanya utafiti hospitali na nakwenda. Wako mtu amekwenda hospitali na tumeona mfano mwezi uliopita. Mwanamama akaenda hospitali anataka kujifungua. Anaambiwa hela. Ukienda hospitali, huyu anasema dawa yapo. Ukinani anakuambiaje? Dawa kanunue duka lile. Upo au upo? Mfumo huu. Sasa serikali sina hela ya madini inatenga. Ina hela ya madini. Ukienda shuleni, ukienda mashuleni, michango kila siku. Kila siku michango ukienda mashuleni. Leo ukipita miundombinu yote barabara nini ovyo. Umeelewa? Sasa sisi tunataka kufanya nini? Tunaishauri serikali wasimamie. Mfano sasa hivi taasisi za umma za serikali maadili yameshuka. Leo ukienda tu sehemu yoyote leo taasisi za umma tunaziongea sasa, tuongee. Unajua mimi siku kama huyu, mimi ni mwanasiasa.
Mwana CCM.
Sio mwanasiasa njaa, pamoja na njaa zangu niendekeze nipate 10,000 eti kwa sababu nionekane namsifia. Kwa sababu Rais Samia unavyomueleza ukweli, wewe ndio unaisaidia serikali. Ni sawa sawa na mtu anakuambia bwana kijana wako huyu mwizi, wewe unasema a mwanangu sio mwizi. Kesho anachomwa moto. Sisi tunaishauri serikali yetu. Na mimi siwezi nikasema eti serikali ni mbaya, hapana. Imefanya kazi kubwa. Tunaishauri. Mfano, hakuna huduma sasa hivi imekuwa kero kwa Watanzania kama hospitalini. Hasa huyu bwana anasema eti hospitalini ukienda safi. Akati leo ukiingia mwenzangu na mimi, hiyo bima hiyo, mimi mfano mimi na bima 200,000, ukienda pale hospitali anaangalia mwenye bima milioni ndo anathaminiwa kuliko mwenye bima 200,000. Tuongee hivi vitu, tuisaidie serikali, tusiweke ushabiki. Nakueleza hivi bwana Babu la Shamba, usishabikie tu kwa sababu wewe katibu mwenezi uonekane bwana bako nikijua anaongea. Hapana. Tunaishauri serikali. Mimi sina ubaya naye, lakini kama tutaisimamia sekta ya afya na ofisi za umma tusikilizwe. Kuwa usiangalie huyu anacho huyu hana. Leo ile rushwa kila mahali. Umeona bwana, ukipita kwenye magari mnakuta matrafiki kama barabarani wanachukua 5,000 5,000. Tunaongea haya kweli. Hasa tusiseme.
Poa Daudi. Kuna ndugu sasa Kevi, nani Kevi, ngoja kwanza mzee hajaongea kabisa hapa. Majina yako nani mzee wangu?
Kwa jina mimi naitwa Vitus Masaga Felix. Ni mkazi wa Boko. Umeanza.
Karibu.
Mimi nataka kuzungumzia swala la madini kwa sababu kwanza nimechimba. Nimechimba madini sehemu moja inaitwa Manga Handeni.
Madini gani?
Madini ya dhahabu.
Okay. Kwa hiyo tuna tajiri hapa. Haya mzee wangu tu.
Kidogo tulipata hela ya kula, lakini kuna maslahisho ambayo natakiwa mimi nizungumze juu ya serikali.
Aha.
Juu ya serikali. Wananchi wanajitahidi kutafuta madini, lakini serikali inatakiwa iwasaidie kwa sababu hawana vifaa vya kuyaangalia hayo madini yako wapi.
Okay.
Eneo lile nililokuwa linaitwa Kisanya. Lina dhahabu nyingi sana, lakini tatizo haijulikani iko sehemu gani, na kila sehemu, kila jiwe unapolipata au tunaposearch kwa kutumia vibakuli tunapata kuanzia pointi 5 karibu kila jiwe linapo, yani kila chimbo unapata pointi 5, lakini wananchi wanashindwa kufika kupata zaidi. Kuna alama nyingi zimewekwa kweli na sijui na watu waliofanya utafiti, lakini wananchi mpaka sasa hivi wanahangaika kupata madini. Kwa kama serikali inataka kutusaidia sisi wananchi wa chini ambao tunajitafutia kwa kutumia vichepe na vikoleo, walitakiwa tuangalie sisi hapo kwa kutusaidia kutuletea vifaa walau vya kuweza ndio ombi langu hilo.
Aha. Asante sana mchimba madini Kevi.